Mambo vipi, naitwa Royce, naishi Kimara, ni mtumiaji wa Jiko Janja takriban miaka 3 sasa. Nafurahia ujio wa jiko hili kwa maana tuna save gharama nyingi, lakini pia tuna save gharama za umeme na gharama za muda pia. Kusave muda kwa kweli, na save muda mwingi sana. Unaweza kukuta tumechelewa, labda tunawahi sehemu na tunahitaji kuoga maji ya moto. Kwa hiyo ukishaweka tu hapa ukatime, ukiingia tu ndani ukirudi maji yanakuwa tayari. Kwa hiyo unakuwa umesave muda. Lakini pia tuna save gharama. Zamani tulikuwa tunatumia mkaa mwingi sana. Unakuta mwisho wa mwezi tunatumia almost mkaa wa 100,000. Lakini this time around tuna Jiko Janja, kwa kweli tumesave gharama nyingi sana. Ndio kitu ambacho napenda sana kwa kutumia jiko hili. Hapa napata vitu vingi sana extra tofauti na nilivyokuwa natumia jiko la mkaa, nilivyokuwa natumia jiko la gesi. Hapa ninaweza nikachemsha maziwa yangu, kuna sehemu kabisa hapa ya hot milk. Nika set time na nikachemsha maziwa yangu. Unajua maziwa yanakuwa yanapanda juu yakichemka sana. Lakini hapa nikisha set tu nikaweka sehemu ya hot milk, maziwa yakichemka tu yenyewe inajiset, inazima na bila maziwa kumwagika. Lakini pia kuna option ya water. Kwa hiyo kama nataka maji yangu yachemke, sisi tunapendelea kunywa maji yaliyochemshwa humu ndani. Kwa hiyo na set pia ni kuset tu, unaweka sehemu ya water, hot water, una set maji yakishachemka, hata kama uko mbali hayawezi kumwagika, inakuwa inajizima yenyewe. Kwa hiyo kuna option mbalimbali ambazo siwezi kufanya katika jiko la mkaa na jiko la gesi, ila hapa naweza nikafanya. Tunapika vyakula tofauti tofauti kutokana na options zilizopo hapa. Nachemsha maharage, napika mboga, napika wali. Kwa kweli napika vyakula tofauti tofauti ndani ya muda mfupi na vikiwa vimetoka vizuri zaidi. Mimi nilikuwa nasikia tu kwamba kuna majiko ya kutouch hivyo, lakini sikuwahi kuliona hivi. Kwa hiyo siku ya kwanza nakuja kuliona jiko, nikashangaa, nikasema hizi teknolojia zilizokuja kwamba una press tu hapa, kama hapa nikipress hivyo tayari maji yanachemka. Lakini tofauti na majiko ya mkaa, nilivyorudi likizo nyumbani nikakuta kwamba kuna jiko la kutouch, yani kwamba hamna kuwasha, hamna kupress, labda kuzungusha sehemu yoyote, yani ukishafanya hivi. Na the way mimi napenda mambo mazuri sasa. Nikashangaa pia vitu vingi. Kwa mfano ukishapika chochote, hata ukishachemsha maji and ukaipua, hata ukishika hapa hivi hauwezi ukafeel the hotness ambayo una feel kwenye majiko mengine. Majiko mengine unaweza hata ukaondoka, yani ukaacha nyama hapo. Lakini for this one, yani ni moto tu wa kawaida ambao unakuwa unasikika hapo. Sasa kama nimesema ukiwa umeset timer and uko labda uko mbali, mtoto akafikia hapa, kuna sehemu pia ya option ya lock. Ukishapa lock hapa, yani hata mtu hajashike hapa hawezi akabadilisha. Yani hawezi mtoto akafanya kitu kingine tofauti na ulivyofanya. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine cha kushangaza kuhusu jiko hili janja. Kwa kweli ushauri wangu, wanachelewa kwa kweli. Wanapitwa na teknolojia hii, na washauri waweze kufika katika maduka ya Jiko Janja, waweze kujichukulia jiko hili kwa maana lina save muda, lakini pia lina save gharama nyingi sana.
Kwa hiyo nawashauri sana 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 waweze kuchukua jiko hili na watafurahia kama ambavyo sisi tunafurahia.
Okay, mimi kwa utambulisho wangu naitwa Bwana Revocatus Kurulinda, ni mwenyeji wa mkoa wa Shinyanga, lakini kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam. Tulikutana kwenye maonyesho ya Sabasaba, ilikuwa mwaka juzi, na katika pitapita za hapa uwanjani nikawa nimekutana na biashara hii, nikasikiliza maelezo na walijaribu kutesti pale vitu mbalimbali, basi nikapendezwa nalo, kwa hiyo nikawa nimeamua kulinunua. Vitu ambavyo so far mpaka sasa hivi tumeweza kuexperience, kwanza matumizi ya umeme yapo chini, yaani ukilinganisha na majiko mengine matumizi ya umeme yako chini kwa kiwango kizuri sana. Kwa maana yake hapo ni kwamba una save kiwango cha umeme ambacho unakitumia, lakini pia na matumizi mengine ya gesi yanakuwa kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo ina maana kwamba utatumia gesi pale tu labda umeme umekatika, then unataka alternative nyingine. Kwa hiyo nilipendezwa na jiko hili na nikafurahi, nikaamua kumuunganisha mtaalamu huyu kuja kutuuzia sehemu yangu ambayo nafanya kazi. Kwa pale pia yalichukuliwa kwa kiwango kikubwa sana. Waliochukua mwanzoni walichukua kama katika hali ya kutest, lakini walipoenda kutest wale waliochukua mara ya pili walifuata uzoefu wale ambao walikuwa wamechukua mara ya kwanza. Na mara zote muuzaji amekuwa akipita pale, watu walikuwa wakiulizia majiko yanauzwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni majiko mazuri kwa kweli. Na kitu kingine ambacho kilinifurahisha zaidi ni ile after sale service. Yaani maana kwamba ukishanunua unalitumia, changamoto zote ambazo ungeweza kukumbana nazo, basi mtaalamu alikuwa anarudi kuja kukusaidia kama ameleta hitilafu fulani, basi anairekebisha au anakubadilishia. Kwa Jiko Janja ni moja tu ya products ambazo kampuni inauza, lakini ziko products nyingine pia. Kwa mfano ni Jiko Janja hilo hilo lakini lenye plate moja, kwa wale mabachelor wanaitumia hilo, ni zuri sana. Kuna ile nyingine ni kama jiko sufuria ambayo inatumia umeme na yenyewe ni nzuri sana kwa mabachelor na vitu vingine mbalimbali. Wapo wana sehemu yao ya kazi hapa Dar es Salaam, lakini pia nadhani mikoani wapo wanasambaza, wanaweza kukutumia jiko popote pale nchini Tanzania. Kwa baba wenzangu wale ambao wanapenda kusave gharama, basi Jiko Janja ni moja ya majiko ambayo mtu anaweza kuyakimbilia. Utaepuka gharama ya mkaa, utaepuka gharama ya gesi. Natemsha kwa jinsi ambavyo unataka. Kuna settings mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kwenye Jiko Janja. Ukitaka kuchemsha maziwa, sio yale maziwa yanayochemka mpaka yanamwagika, wewe unaweka settings zako vizuri pale, basi yanachemka kwa kiwango kizuri bila kuleta vurugu nyingine yoyote ile.
Kwa jina naitwa Mama Royce, ni mtumiaji wa Jiko Janja karibia miaka 3. Kwa kweli tangu nimeanza kutumia jiko langu na save muda. Hata watoto wakirudi shule wamechelewa, wakati wanabadilisha nguo wakimaliza, mimi tayari nilikuwa tayari nimeshapika chakula changu, tayari wanakula. Baba akirudi kazini, wakati amerudi amepumzika pale kidogo sebleni, dakika chache mimi nimekuwa nimeshampikia chakula kimeiva, na watoto asubuhi na save, baada ya kukoka jiko la mkaa, kutenga maji ya kuoga watoto kwenda shule, ni dakika tu watoto wote wamepata maji, wameoga. Kwa kweli linaokoa, lina save sana. Tangu nimeanza kulitumia nimesave kwa kweli yani. Unakuta mkaa unanunua shilingi 2000, unatumia tu ukipika ugali na mboga ambayo ni nyepesi umeisha, lakini hapa utapika vitu vyote kwa dakika chache na watu wakapata chakula kwa muda mfupi wakala. Na vile vile hata matumizi ya umeme, na save pia umeme.
Na hata ni rahisi, hata house girl ukimfundisha ni dakika moja amejua, kuliko gesi unaweza ukatoka tayari akawa amewasha moto mkubwa, lakini hapa ukitachi tu basi kwa dakika ime. Mimi natumia jiko janja. Unasubiri nini? Pika kijanja na jiko janja.
Kwa jina naitwa Veronica Josephat, ni mkazi wa Wazo. Mimi naliongelea ile jiko janja, yaani upikaji wake ni wa haraka. Dakika 5 tu linaanza kupika chakula ile jiko. Jiko hili vyakula vingi ninavyopika kwenye hili jiko, mfano maharage, wali, nyama, chakula chote unapikia hapa hili jiko. Matumizi yake yani ni madogo. Sio kama majiko mengine ambayo tunatumia umeme yale ambayo tulikuwa tunatumia ya kama hivi. Lakini hili matumizi yake ni kidogo. Na upikaji wake wa haraka inakuwa rahisi sana hata kupika kwa haraka, lakini umeme unakuwa ni mdogo. Yaani faida yake ni kubwa kwa sababu halili umeme mwingi. Inakula umeme kidogo. Usalama upo kwa sababu hili jiko ukishaliwasha hapa, ukishaweka kitu hapa kwenye jiko, hata ukilishika hivi halikuchomi. Yaani upate hitilafu yoyote, yani kushtuliwa wala kufanyaje, hapana. Unaona. Kwa watu ambao wanaogopa shoti za umeme, kwa jiko hili halina mashaka kabisa. Unaona, halina mashaka kabisa kwa sababu hapa unaweza ukashika tu kama nilivyoelezea, unashika, unafanya shughuli zako kama kawaida. Kuhusu jiko hili la jiko janja, yani upikaji wake ni wa aina ya vyakula vyote. Hapo unaweza ukapika maharage, ukapika wali, ukapika makande, ukapika chai yako, ukachemsha maziwa. Umeona? Kila kitu. Kitu ambacho nakifurahia mno kwenye jiko hili, uharaka. Uharaka, wepesi. Yaani wepesi kwa sababu kama ni mfano ninataka kuoga sasa hivi. Dakika 5 tu nikiweka maji yangu hapa tayari yameshachemka, naenda kuoga. Ndio ninachokifurahia. Dakika 5 tu, yani tayari maji yako tayari. Yaani hata kama unapiga mswaki dakika hiyo tu, maji yako tayari. Kwa mara ya kwanza mzee alipoleta hili jiko, mimi nilishangaza. Kitu ambacho kilinishangaza ni kimoja. Hili jiko kuna sehemu, yani mfano kama unataka kuchemsha maziwa, kuna sehemu yake unabonyeza, inakuchemshia maziwa kidogo kidogo mpaka maziwa yako yanachemka. Ukitaka kama mfano kuwasha, yani una switch tu, jiko linawaka. Wamama wenzangu na washauri wanunue jiko hili, jiko janja. Ni zuri sana katika majiko yote ya umeme. Hili jiko ni zuri sana.
Mimi naitwa Engineer Josephat Joseph. Napenda kuzungumzia jiko janja ambalo nikiwa bado sijastaafu kazi nilikuwa nafanyia kazi TANESCO Tegeta kama manager. Siku moja kama miaka miwili imepita, wakaja watu wa marketing kutoka Jiko Janja, Wakaniomba ruhusa ya kuonana na wafanyakazi kutangaza product zao. Kabla sijawaruhusu, ikabidi niwaombe wanieleweshe hasa ni kitu gani ambacho wameona lazima niitishe watu. Hao watu wa marketing wakaweza kunieleza kwamba wana majiko ambayo kwanza yanatumia umeme mdogo, pili kwa ukasi wa upikaji wa kitu chochote, hata gesi nyuma haifui dafu, tatu vile vile hata kwa usafi na usalama ni jiko ambalo kidogo linasaidia sana kama mtu ukiamua kulichukua. Basi nikawapangia kwamba wawai kesho yake baada ya kuona umuhimu wake, ili nisiendelee kuwapotezea muda, ili kesho wote tupate elimu. Ilipofika kesho yake, hao watu wa marketing wakarudi pale ofisini wakiwa na nyenzo zote. Walikuwa na jiko janja lenyewe na sufuria ambazo zinatumika kwenye hilo jiko janja, kwa sababu ni jiko ambalo ni special kuliko majiko mengine, yani sio kwamba ni familia sana kwa watu. Basi tukaitisha mkutano, mtu wa marketing akajieleza vizuri, lakini kama ilivyo ada, watu wanapenda kuwa Tomaso. Watu wakapenda kujua hasa anachokizungumza ni kweli. Akasema ni kweli, naomba niwajaribishie. Akawa ameweka maji kwenye sufuria, akaliwasha, akaweka maji hapo, yani maji kuchemuka yalitumia muda mwingi, ni dakika 2. Hapo ni muda mwingi sana. Sasa kuanzia hapo mimi nikaona kwanza, jambo la kwanza, uharaka ule, ukizingatia hapa Dar es Salaam watu tunaamuka, labda unataka kupata chai asubuhi, unapata chai kidogo. Hata ukimweleza mama nichemshie chai hapa naoga dakika 5 iwe tayari, unakuta iko tayari. Hiyo ni moja. Lakini la pili, ili jiko teknolojia yake nimeipenda sana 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 sana, kwa sababu majiko yetu ya kawaida yana athari nyingi. Athari namba moja, unaweza ukakuta katika connection za umeme mtu anaweza kawa akakosea au waya zikachubuka, ukakuta jiko linaanza kukondakti. Matokeo yake mtu anayeligusa bila kuvaa ndara ananasa. Sasa